Kubaki msituni kwa sababu hapo ndipo moyo wake ulipo. Hii ni ishara kuwa sio kila mtu anapaswa kufuata mfumo wa dunia wa nje, bali unaweza kuishi kwa njia yako bila kubadilishwa na jamii nyingine. Sasa kuna jambo jingine watu wengi pia hawakuweza kulitilia maanani. Hadithi ya Tarzan inaweza pia kutafsiriwa kama hoja ya masuala ya kisaikolojia. Hebu na wewe fikiria hii. Siyo hadithi ya mapenzi tu, ni simulizi ya utambulisho, mgongano wa tamaduni, ukoloni.